Mko standby?
Yeah, fresh.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tunaendelea. Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Komando Mashimo. Nataka niseme jambo moja la msingi. Kumekuwa na kasumba, mnapotoa nabii zangu natukanwa, nazomewa, watu wanaongea mambo mbalimbali ya hovyo juu yangu, lakini niwaambie kwamba mimi ni mchungaji wa taifa hili, na ni nabii wa Bwana majeshi. Nakumbuka miaka mingi iliyopita nilitoa unabii juu ya Zitto Kabwe na nikasema kwamba Zitto siyo Mtanzania mwenye uzalendo, kwamba Zitto amepotoka. Niliendelea kuzungumza habari hiyo, nikarudi tena nikazungumza mwaka jana 2019 mwezi wa 9, mwezi wa 10 nikarudia tena, na mwezi wa 12 nikarudia tena, nikazungumza kwamba Watanzania, Zitto Kabwe ameshapotoka, hana uzalendo, amepoteza uzalendo. Watanzania baadhi yao walimtukana, wakanishambulia kwa matusi mbalimbali, nikasema tawile, matukano yenu mkapokea. Hakuna mtu ambaye aliyekuwa anampenda Zitto kama mimi. Wakati anashughulikia mambo nini ya Uswizi, akaanza Uswizi, nilimpenda Zitto mpaka siku ile yule mama Kilango alipoomba mwongozo wa spika, mpaka akatolewa bungeni. Nililia mno, na siku mbili nikimilia Zitto ni bungeni. Lakini mwisho wa siku sasa Mungu akaniambia ni kweli Zitto alikuwa ni mzabibu mwema, lakini sasa amekuwa mzabibu mwitu. Na ndio mambo yanayotokea. Baada ya kuzungumzia habari za Zitto, muda sio mrefu tukamuona Zitto Kabwe amekwenda kublock ule msaada wa fedha, si ni mkopo wa fedha, si dola milioni mia ngapi, si 500, ambazo ilikuwa zije kwa ajili ya elimu Tanzania. Na elimu tunazungumzia mpaka wananchi ambao wako ndani ya jimbo lake ndio wanufaika. Lakini Zitto Kabwe kwa sababu hana uzalendo akaenda kublock, na kublock tu akaenda mpaka kuiaibisha nchi. Alipofika nchi za nje kule akasema kwamba anatishiwa. Biblia imeandikwa hivi, muovu hukimbia asipofuatiwa na mtu. Namna mwingine serikali ya awamu ya tano imekuwa ikishambuliwa sana, kwamba inawatishia wanasiasa mbalimbali, inawatishia watu, inawaumiza watu. Ngoja niwaambie Watanzania, haya mambo ya kinabii yanapotimia yanatimia. Na mimi ni maombi yangu, kesi zote ambazo Zitto Kabwe ziko mahakamani, naomba afungwe. Na ndio maombi yangu, Zitto Kabwe afungwe. Anapoingia Tanzania aingia kwenye kifungo. Haiwezekani. Tunakubali kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi na vyama vyote vina uhuru wa kutoa mawazo yao, lakini lazima tuwe wazalendo kwenye mambo ya kitaifa. Yako mambo ambayo lazima Watanzania tuonyeshe uzalendo, hata kama ni wapinzani. Mimi mtumishi wa Mungu sina chama chochote, si mwanachama wa chama chochote, ila kwa agizo la Mungu mimi ni mwanachama wa serikali. Lazima niheshimu serikali awamu ya tano iliyomo madarakani, maana ndio agizo la Mungu. Hata kama viongozi wengine wa vyama pinzani wazazi wana mpango, wana organize kuwatumia viongozi wa dini baadhi yao kuwalipa. Wapo wanafanya hivyo ili kusimama kuichafua serikali ya awamu ya tano. Nami niwaambie kwamba hamtafanikiwa. Sikilizeni niwaambie, Zitto Kabwe nilizungumza kwamba mimi Mungu amenifunulia kwamba Zitto amepoteza uzalendo. Amepoteza uzalendo.
Sio Mtanzania mzalendo, mlinitukana. Hata nyinyi mnanifuatilia mnaoniangaza hizi mlinitukana kunibeza. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Mungu ananitumia kwa viwango vya juu sana. Hakuna nabii mwingine Tanzania ambaye amewahi kusimama katabiri mambo akatokea, hakuna. Tafuteni nani akatokea tena mbele ya vyombo vya habari akatoa unabii kwa mambo yajayo yakatokea. Mnitafutie hata mmoja simame aseme ashatabiri wengi. Watanzania ni mashahidi. Sema baadhi ya Watanzania ni wapumbavu. Baadhi ya Watanzania ni wapumbavu sana. Kwenye mambo ya hovyo wanasimama kuunga kushabikia. Hata swala zitokapo la kuandika barua kwenda World Bank kule ili kunyima mkopo nchi yetu, walishangilia sana, kwa sababu watu ni wapumbavu na ndani yao walikuwa wamejaa upumbavu. Ngoja niwaambieni, unabii, kila unabii unaotoa lazima utimie. Nitoa unabii toka Ngirogola, sasa tokea. Lakini vile vile nichukue pia hatua hii kuwaonya wateule wa Mheshimiwa Rais, kuwaonya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu na mawaziri. Rais anapowapa nafasi anahitaji mtembee kwenye maono yake. Rais anapowateua mnatakiwa mkamsaidie kwa kulinda uchumi wa nchi na kuwalinda Watanzania wote. Lakini baadhi yenu mmekuwa kama Kangirogola, mnaonekana mnatumika, mnaipata nchi yetu, kumbe mnaibia nchi. Kangirogola nilimwambia, kama mimi Kangirogola, mzee tumika. Lakini alinzao Kangirogola akamwambia mimi ni nabii, mchungaji wa taifa. Mungu hajakuacha neno likaanguka alafu lisiwe na matunda. Nabii nyingi nimetoa nchi, nimetoa nabii nyingi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, hata ikulu ya Zimbabwe nao taarifa. Ikulu ya Zimbabwe, ikulu ya Kenya wanazo taarifa ya nabii zao nchi zao na ametokea yote. Sasa mtu umekula maharage yaliyolala unakuja na gani matapeli, matapeli. Subiri. Mimi si mtapeli, sawa. Mbarikiwe sana. Mimi sipigani mwenyewe. Yuko Mungu aliyenipigania. Kwa niwaambie tena, viongozi mbadilike. Na nimshauri pia mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa nani yule? Anaitwa Gambo. Mrisho Gambo naye ana matatizo fulani. Ukimpigia simu apokee simu. Nina unabii wake huyo mzee. Mkuu wa mkoa wa Arusha, nina unabii wako. Nimeongea sana simu zako, lakini unanikwepa. Utanikwepa mpaka lini? Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Mungu ananituma akinipa ujumbe kwa ajili yako nakuja. Lakini nautumia message WhatsApp yako haujibu. Nimepiga simu zako anapokea msaidizi wako, nampa maelekezo mara kumi kumi hampokei. Lakini pia nimwambie RPC wa Arusha ambao mnatafuta kuwakamata watu ambao waliotoa taarifa za mbugani kule. Sikia niwaambie, ili neno kukashifu, ili neno sije kuhujumu uchumi, msiitumie vibaya. Neno hilo msilitumie vibaya. Hakuna mtu, unajua Mungu jana Mungu amuza Mungu amniambie, hawa watu wanaotaka wakamatwe wamehujumuje nchi? Kwa sababu kama wizara au kama wizara husika au wasimamizi wa ule msitu, ile hifadhi si wapo miaka yote, muda wote wameona babazi imeharibika, walikuwa wapi kutekeleza? Kwa ndio maana wale ambao walipiga picha wale ni wazalendo, wanapenda nchi iwe salama, wanapenda watalii waende, maana baba ni mbovu, hazipitiki, wakapiga picha. Ndio maana Mungu nikamuuliza, Mungu hakuniambie hili jambo likoje? Bwana akanifunulia akaniambia, nimwambie RPC Arusha na mkuu wa mkoa Arusha Mheshimiwa Gambo wafute hilo agizo la kuwakamata wale watu. Wakiwakamata watakuwa wanaonea.
Na mimi RPC wa Arusha ametii agizo la mkuu wa mkoa, na mimi nimetii agizo la Mungu ambao Mungu ameniambia usiku wa leo kwamba niwaambie waahirishe, na Mungu hayupo pamoja nao. Tukiangalia mamlaka ya hifadhi kila siku inapita pale pale, inapita inaenda, hawaoni uharibifu huo. Ina maana watu waliorekodi wa tukio, waliorekodi tukio, kama singerekodi leo mkuu wa mkoa wa Arusha asingeenda kule, kwa sababu ya taarifa za mtandao. Ameona uharibifu wa barabara, ameenda kule na ametoa agizo barabara hiyo itengenezwe haraka sana. Kama watu wasingerusha haya mambo ungeona wapi? Tuongee ukweli. Ndiyo, ni kweli mkuu wa mkoa wa Arusha ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa, sawa kabisa. Lakini je, wale watu waliopiga picha wamefanya maovu gani? Wamefanya dhambi gani? Wamehujumuje nchi? Wamehujumuje uchumi? Ikiwa mamlaka za zenyewe za hifadhi zipo, kila siku zinapita zinaondoka zinapita. Na muda mwingine yamkini wananchi walimpigia simu mkuu wa mkoa, yamkini walimpigia simu kumpokea, na mkuu wa mkoa wa Arusha hapokei simu. Mkuu wa mkoa wa Arusha mpigia simu hapokei simu, tofauti na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, ukimpigia simu anapokea, mnaongea vizuri kabisa. Ukimpigia wakuu wa wilaya wote hao wanapokea simu Melavuli, lakini mkuu wa mkoa hapokei simu za wananchi. Hata kama mkitoa message WhatsApp hajibu. Je, yamkini watu wale walimpigia simu kumaliza mambo hayo na simu hakupokea. Hasa wafanyeje? Wafanyeje? Njia gani ingetumika ili serikali ya mkoa wa Arusha ipate taarifa kwamba barabara za hifadhi imeharibika? Mungu amesema kwamba endapo mtakamata watu wao kwa agizo la mkuu wa mkoa wa Arusha kwa na RPC ukatekeleza amri hiyo, Mungu hayuko pamoja na nyinyi, kwa sababu mtakuwa mmewaonea wale watu, wamewasaidia kutoa taarifa. Hebu jamani, tujiulizeni, unatoa amri eti washughulikiwe. Neno kuhujumu uchumi, jamani, msilisikia vibaya, inakera sana. Kila kitu hahujumu uchumi, wamehujumu uchumi wale. Nampenda sana mkuu wa mkoa wa Arusha, mara nyingi nikiwa nikimwombea, nazijua vita vyake, vita vya mkuu wa mkoa wa Arusha navijua mimi. Ndio maana hamjawahi kuniona nazungumza chochote kwa nini, kwa habari ya Arusha. Nazijua vita vya Mrisho Gambo, nazijua vita vyake. Mungu ninayemtumikia ameshanifunulia kunionyesha. Ndio maana kana kwenda Arusha kumtafuta, kumuona, kwenda Arusha kumpigia simu, hawapokei. Na vita katika wale wenye vita za chini chini ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Mera ana vita, lakini hatoi nafasi wananchi kumuona. Mimi najitambia sana kwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, naomba kuona mkuu wa mkoa, kimya. Piga simu kimya. Hata msaidizi wangu mpigia simu kimya. Wanapokea, tamwambia. Sawa. Sio kuniambia utajikuta mko ndani ya shida. Sasa huu ni unabii. Mungu amemtuma kwenu, mnafunga milango. Jamani, tubadilike. Kwa mimi ninatoa ujumbe huu ambao Mungu amenipa katika maono. Mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Mrisho Gambo, hilo agizo lako la kuwakamata wananchi ambao mtoa taarifa kwa njia ya mitandao kwamba barabara ni mbovu lifute. Na wewe RPC, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, hiyo amri uliyopokea na wewe hiyo amri achana nayo, maana Mungu hayuko pamoja na nyinyi kwa swala hilo. Mungu anawatetea mengi sana. Mkuu wa mkoa wa Arusha, yaani Mungu anampigania mno, yeye hajui. Kuna watu tunaomba huko, tunajua kijana watu wamejituma, lakini sasa kuna watu ambao hawapendezwi naye. Sasa hilo life, hilo life. Kwa kusema hilo, Mungu abariki, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.